Kwa kujitokeza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa maiki ni ya kwako, karibu uweze kuzungumza na wana wa Vingunguti na utufungie rasmi zoezi hili la tohara kwa watoto 1800 chini ya Al-Hikma Foundation. Karibu sana.
Mheshimiwa Mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation Kakangu Nurdin Kishki, lakini tambue uwepo wa shehe wetu wa kata Kakangu Abasi pamoja na Maalim Biko, lakini tambue uwepo wa mganga mkuu wetu wa zahanati yetu hii ya Vingunguti Dr. Macha, lakini tambue uwepo wa mwenyekiti wa bodi hii ya hospitali pamoja na wajumbe wako, lakini tambue uwepo wa msimamizi wetu mkuu wa ilani ngazi ya kata Comrade Blash, lakini tambue uwepo wa wenye viti wa serikali ya mtaa wakiongozwa na mwenyekiti wetu mwenyeji ndugu yangu Chogero, lakini tambue uwepo wa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kuanzia matawi hadi mashina na viongozi wa vyama vingine na ndugu zetu madaktari SMV, wanahabari na wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niwashukuruni nyinyi wananchi wote kwa kuacha majukumu yenu na kuja kuungana nasi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kakangu Kishki, kabla sijaendelea na hotuba yangu, nikuombe kwa dakika moja watu wawili japo wasalimie. Wa kwanza mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa yupo mwenye ilani yake, na nisipompa hii maiki huenda hata jina langu akalikata tarehe 2. Kwa hiyo nikuombe sana kakangu Rajab Tozo Blash japo usalimie.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye mimi nadhani haya yote yasingeweza kufanikishwa. Lakini nisiwe mzungumzaji sana tu, kwa leo ni washukuru ndugu zetu wa Al-Hikma Foundation pamoja na ndugu zetu wa SMV kwa hili jambo ambalo mnalolifanya. Mimi niseme hapa mnampendeza Mungu, basi kwa furaha atakayokuwa nayo atawalipa kwa hiki ambacho mnakifanya. Niwashukuru sana.
Mheshimiwa kakangu Kishki, kwa kweli mimi nikushukuru na nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambazo unazozifanya katika kuwatumikia Watanzania na nje ya Watanzania. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa hilo. Na imekuwa ni taasisi ya mfano, na niombe taasisi nyingine ziweze kuiga mfano wa kwewe. Bahati nzuri Mungu amekujalia unatembea na kusema, yani matendo yako yanaendana na maneno ambayo unaozungumza. Nakumbuka kipindi fulani wakati unatangaza zoezi la ndoa, nisikufiche, nilikuwepo na Sheikh Khalif, tukawa tunajiuliza kwa mabachela waliojazana Dar es Salaam, huyu bwana ili zoezi kweli ataliweza au hatoliweza? Na tukawa tunazungumza kipindi hicho nyumbani kwake maeneo ya Kiwalani pale, kweli tukaja kustukia ile jambo ukaliweza. Kwa kweli tunakupongeza sana na sikuamini, lakini ukanifurahisha zaidi baada ya ndoa ukasema kuna vijana uliwaona uchumi wao uko chini sana, ukasema kwamba pamoja nimekuozesha lakini nitakupa mtaji wa kimaisha. Kwa kweli pale nilifaidika sana jambo lolifanya kwenye ukumbi ule wa Yemen. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa yale mema ambayo umeyafanya. Lakini tukawa tunajiuliza, kawaida yetu sisi wana Dar es Salaam harusi lazima iwe na mpunga, inakuwaje mpunga utakuwepo? Kweli pale Yemen tuliupiga mpunga. Kwa hiyo nikushukuru kwa hilo na nikupongeze sana. Mungu akubariki kweli sana. Na niombe wadau wa maendeleo, taasisi kama hizi ambazo zinagusa nyoyo za wanadamu, zinasaidia jamii, basi ziweze kusaidia. Lakini nitoe salamu za kwa mkurugenzi wetu wa jiji ndugu yangu Elihuruma, naye alitamani sana awepo katika tukio lako hili, anakupongeza sana. Lakini Mheshimiwa DC ndugu yangu Mpogolo naye Anakupongeza sana sana sana. Wote baada ya kuona tangazo lako wakasema bwana tufikishie salamu, tunamshukuru na tunampongeza sana. Lakini ulipokwenda Burundi alisikitika, Mtanzania mwenzetu ni afisa balozi katika ofisi ya balozi wa Burundi. Alitamani sana akuone na ni mdau wako mkubwa. Kwa hiyo trip ya pili utakapoingia kule, kaka yetu Mizungu anatamani sana uende ofisi ya ubalozi uweze kuzungumza nao. Lakini lingine, pokea salamu kutoka kwa Watanzania wenzetu. Wiki iliyoisha nilikuwa nchini Uingereza na nilikwenda kwenye mji mmoja wanaita Southampton. Kule wanatamani uende Sheikh Kishki, na tuna Watanzania zaidi ya 400, zaidi ya 500, na wenzetu wamekwenda kule zaidi ya miaka 20 iliyopita. Wana mambo yao, yani kwa kifupi nikikuelezea unaweza ukasikitika. Kwa hiyo akasema fanya mpango huyu bwana siku aweze kuja. Kwa hiyo mimi nikuombe mwakani panapo majaliwa na uhai tufanye safari mimi na wewe twende Southampton, walau uwasikilize kilio chao ili uweze kuwasaidia. Kwa nini? Wanakufuatilia sana na wanapenda sana harakati zako ambazo unazifanya. Bahati mbaya au ni nzuri, wao ni Watanzania lakini wana uraia wa Uingereza. Maana yake kuna mambo yao hapa nyumbani hawawezi kuyafanya. Sasa nikamwambia, na kipindi kile unanipigia simu kunieleza ile tukio, na wao baadhi walikuwepo pale. Wakasema, Mstahiki kweli huyu mtu unafahamiana? Nikamwambia ndio yeye Sheikh Kishki huyu. Kwa sababu na sisi jambo letu likipitia kwake tunaweza kufanikiwa. Na waliona nguvu zako pale Temeke. Nadhani kulikuwa na uwanja uliuomba zaidi ya miaka 10 ule uliukosa. Lakini ukatumia njia zako unazozijua wewe, serikali ikakupatia ule uwanja na pale umejenga hospitali kubwa sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mwakani tutafanya mipango walau twende tukawatembelee Watanzania wenzetu wakuunge mkono kwa mambo hayo unayofanya. Lakini lingine niwapongeze sana ndugu zetu wa SMV. Sheikh Kishki, kama itakupendeza, mimi nitahitaji tufanye nao chakula cha pamoja. Utaniambia lini na siku gani, basi na mimi nitatafuta mahala walau tubadilishane mawazo, lakini vile vile kuwapongeza kwa kazi kubwa hii ambayo wanaifanya ya kutumikia jamii yetu. Kwa hiyo nikuombe sana ombi hilo ulichukue na ulifanyie kazi. Lakini kwa swala la tohara nikupongeze, na nilipata message nyingi sana jana, walitamani gari lipite mitaani ili watu waje hapa washerekee na wewe, kwa sababu waliona zile juhudi ambazo umezifanya. Nikamwambia jamani, hili jambo ni la wenyewe, kwa hiyo siwezi kuliingilia, nitangaze matangazo itakuwa ni balaa kubwa, na Vingunguti hawana dogo, umma ungekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo watu wanakupongeza kwa hilo. Lakini nami ni kuombe sana, mwakani kama itakupendeza twende Tabora. Wasukuma na Wanyamwezi, ili tatizo ni kubwa sana. Wasukuma oye! Wanyamwezi oye! Ili tatizo ni kubwa sana. Na hapa umezungumzia miaka 54, kuna hatari kule Ngoma miaka 70. Mtu anakuwa kama ili koti langu ili, mkono uko ndani. Kwa hiyo nikuombe sana, nami nitaongea na marafiki zangu, tutaweza kuchangia mchango kwenye taasisi yako. Tunajikita kabisa kwamba tunakwenda Tabora ili lengo kuwasaidia ndugu zetu. Sasa wale ambao wanaopata bahati ya kutoka Tabora kuja Dar es Salaam, sina haja ya kukuficha. Hapa tunaye mwenezi wetu ndugu yangu Mluya. Hebu simama akuone. Yule miaka 13 nyuma mimi ndio nilomchukua kumpeleka hospitali. Nikamwambia ndugu yangu, hii siri yetu. Lakini leo lazima niitoe hiyo siri. Na kweli baada ya hapo akasema bwana, ile kitu nzuri, kumbe jambo likifanyika vipi? Kuna baadhi ya vitu kumbe vinasaidia. Kwa hiyo nikuombe sana hii safari ya Tabora tuifanye. Lengo na madhumuni ni kuweza kuwasaidia ndugu zetu. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa hilo. Lakini la mwisho niombe huduma hii iweze kuendelea, tuweze kusaidia maeneo mengine. Kwa kweli tunakushukuru kaka Kishki. Na ndio maana wengi walisema hili jambo limetusikiza na walitamani liwe na matangazo ili wakuone. Kwa nini kazi unazozifanya ni kubwa sana. Na juzi nimefuatilia kipindi chako pale Mtoro, namna ulivyojitoa muhanga kuyasema mazuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kuweza kuwatahadharisha Watanzania juu ya kulinda amani tuliokuwa nayo na huu utulivu. Ulitoka Burundi, nadhani umeiona ile hali. Hali ya Burundi nadhani uliiona. Ulifika airport yao nadhani uliiona hali namna ilivyo. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu, amani ni jambo la muhimu sana. Na tunawashukuru viongozi wa dini wote wa upande wa Kiislamu na upande wa Kikristo namna mnavyoizungumzia amani.
Na nikuombe sana Sheikh Kishki, wala msio wahoga, zungumzieni swala la amani. Kwa nini? 2021 wakati Rais Samia anachukua nchi, wengi waliamini kwamba mwanamke hatoweza. Ndio hoja ambayo ilikuwa kubwa hiyo. Mungu si Asumani, ndani ya miaka 4 maajabu aliyowafanya ni makubwa. Sasa hivi hatuzungumzii tena miradi ya maendeleo na changamoto. Sasa hivi sasa kilichokuwepo kinuke, sasa kikinuka sisi tutakwenda wapi? Hawana zile hoja za maendeleo. Hapa tunapozungumza hapa kwenye hii ardhi hii, na mkurugenzi ameniomba siku ya uwekaji jiwe la msingi, nadhani wiki 2 au siku 10 zijazo, tunakuomba uje hapa. Rais Samia anajenga kituo cha afya cha ghorofa 3 hapa. Maana yake tutakuwa na huduma za upasuaji kila kitu katika eneo hili. Kwa kama utalizia kama mzalamu mwenzio ambaye anaenda nyumbani kwetu na punda, nikuombe sana kakaangu uweze kuhudhuria siku hiyo, nadhani haina muda mrefu na michoro imeshakamilika, ipo Dodoma. Sasa mambo mazuri kama haya, kama nchi mnaichafua, maana yake hamwezi kuwa na miradi ya maendeleo. Na ukiongea na mganga mkuu hapa atakwambia kwa siku wagonjwa ambao wanaokuja hapa, maana yake tena haihitajiki kuwa na zahanati ipande grade kwa kituo cha afya. Na dokta, nikushukuru sana, umekuja muda mfupi, una upendo mkubwa kwa watu na Mungu akubariki sana. Nikuombe sana mwenyekiti wa bodi, Mheshimiwa Rais ameshaingiza fedha na michoro imeshapelekwa Dodoma. Simamieni mradi kwa uweledi mkubwa sana. Kuweni wamoja, msiingie kwenye mifarakano. Mheshimiwa Rais anajenga kituo chenye zaidi ya bilioni 2 katika eneo hili unaloliona. Na bahati nzuri nikizungumza ndio hicho hicho ambacho ninachokiamini. Na nimepanga na mkurugenzi, brother, utaendelea kubaki hapa Vingunguti. Maana tuna changamoto sisi, mtu akishaona hospitali ya gorofa anarobi kwa wakubwa huko, atoke Kisemvule aje hapa. Alafu huyu anachomolewa anapelekwa Dundaimato. Kwa hiyo brother, nimeshakuwekea kinga huko. Simamia kituo chako na utaendelea kuwepo hapa hapa. Sawa kakangu? Kwa hiyo nikushukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo swala la amani ni jambo kubwa sana. Jana tulikuwa Kitunda, Kivule, Msongola.